Kwanza kwangu mimi watu wa Majengo, la kwanza kwa mimi nikiwa diwani wenu mkinichagua kama mlivyoniahidi, kwenye pesa zangu mimi sio za halmashauri, tunachimba kisima cha maji shule ya msingi Majengo, tunachimba kisima shule ya msingi Muungano kwa pesa zangu, sio za halmashauri. Hata siponichagua ile maji yatakuwa yanatoka tu, basi iwe kumbukumbu. Kama maji tunakunywa kijana yule. Sijaja kumchamba mtu. Mmetumwa mje msikilize, sijaja kumchamba mtu. Nimekuja kueleza tunachokifanya ST. Sijaja kumchamba mtu fulani hajafanya. Mimi nitafanya hivi. Michango mashuleni itaisha. Choo michango 5,000 hakuna. Hela sizipo halmashauri. Choo kimebomoka, twende tukachukua halmashauri, ndio kazi ya diwani. Sio kuambiwa wazazi wachangisheni 5,000 5,000, zinaenda wapi? Wewe diwani una kazi gani? Hakuna michango 5,000 5,000 ya choo. Hela zipo, ni kuna kuchota tu. Kazi ya diwani ni kazi kama mshenga. Baba namtaka mwali huyu nipelekee barua hii. Hiyo ndio kazi. Ukuadi kazi. Nataka dada yule kanitongozee. Wewe unashindwa. Dada, wewe namba ya simu anataka jamaa, hiyo kazi. Wewe sina kuambia halmashauri bana, wewe mkurugenzi Majengo anataka barabara mbovu. Hilo nalo kazi. Sasa wewe diwani wa kazi gani? Usiangalie huyu nani. Tumempa miaka 10 imeshindikana. Basi nipeni mimi mnijaribu. Miezi 60, miezi 60 sio mingi. Nikishindwa kabla mnifukuze hata kabla ya miaka 5. Baadaye tulikuahidi umeshindwa kutekeleza. Nitoeni baruti baada tukutaki. Acha udiwani huo. Walikuja na hela. Hela ilikuja ba 10,000 10,000 zile 500. Unajua thamani yake? Unajua hesabu mheshimiwa? 10,000 10,000 500 shilingi ngapi? Milioni 5. Ila nisema sitaki, mimi sina shida na hela. Shida yangu uongozi. Hela mimi ninayo, mimi nina njaa. Gari ninayo, nyumba ninayo, mimi nina njaa, kazi ninayo. Shida uongozi, Majengo imeteketezwa, imeachwa yatima. Bonde hili mnaambiwa msilime mchicha ili nini? Ili wasawa hawana ajira. Wanalima mchicha mnaambiwa mnaharibu bonde. Sasa watafanya kazi gani? Mimi nikiwa diwani mchicha mnalima humo. 10% za wanamama za vikundi. Zile hela zenu mlizoibiwa zile za mikopo, za vikundi, za vikundi vyote zinakuja kwa watu walengwa. Tutasimamia zile 10% za mwisho wa mwezi za wapi zinakuja kwa walengwa mikopo. Undeni vikundi. Mimi nitakuwa msimamizi, ila hela zenu mmepigwa, mmeliwa. Hela zenu zimetoka zimeliwa. Ila tatizo hamjielewi, ndio shida. Tusiangalie vyama, usimwangalie Boazi sio jamani, huyu Boazi huyu sio yule. Huyu Boazi bado ametengenezwa na Ado Shaibu. Ukimchagua Shaibu umechagua Boazi. Na mimi nataka nionyeshe mfano kwenye kata zote 24. Kata ambayo kura zitakuwa nyingi, kata ya Majengo. Ado Shaibu kura 8,000, Boazi 8,000, kata ya Majengo. Wao wengine wao wanafuata. Tumeelewana sijui? Kura zenu zote kwa Ado Shaibu. Na muombea na mimi kama alivyo naombea mimi. Tumchague mbunge wetu akatuwakilishe, atusimamie mambo yote ambayo yanatakiwa. Na mimi ili nipate nguvu niwe chini ya Bwana huyu, tuchagueni wote. Bana kiongozi, bana mimi kuna kitu nimeomba hii nimefeli, nisaidie. Nitafuata. Mchague diwani unayemuweza. Wewe mwingine hata kuna 500 unasikia bana kaka unamwogopa. Mnyamu niweze. Ajoba, ajoba, uongo. Naombeni nichagueni mimi tarehe 29 hizo kura. Safari hii mimi ndio nitakuwa diwani wa kwanza kuhama Tunduru kutokana na kitachotokea. Haiwezekani ninakula 4,000 mwenzangu na 2,000, mtangazaji namwambia mimi zangu 4,000, huyu ana 2,000, nitangaze ana mbwela mbwela. Pale sasa ndio tutakaposikia bana amekimbia mji na uchaguzi mdogo utafanyika tena, apata kwa diwani. Kura zenu mimi nalinda, yani nalinda kwa mtindo huo. Nisipotangaza, yani nimeshinda sitangaze.
Hamna atakayelala, hamna msimamizi wala diwani atatangazwa. Usiku huo mimi natoka Tunduru, ila marehemu watakuwa wawili, mimi sipo. Uchaguzi mdogo utaitishwa tena, kata Majengo haina diwani, hakuna diwani. Jamani, inatosha, inatosha. Yaani nani nakelekwa mambo anayofanya jamaa sijapendezwa nayo. Asante sana, naombeni kura zenu kwa wingi, wananchi wa Majengo.